Yo, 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 it's your boy Bad Mabango, a boy from R Town. Ya, leo tukiwa ndani ya mtaa kwa mtaa, tukiwa na director Baldemi kutokea Rumonge City, na ni director ambaye shapambana sana ndani ya Rumonge na kuvuka mbali na mbali kwenye sababu za kutengeneza mambo fulani ya kuhusiana na sanaa zote ambazo kila mtu anazozielewa zinazoona kwenye kioo cha jamii. Mzee, mambo vipi?
Ewa, poa poa mzee, niko sawa kabisa.
Uko sawa? Karibu ndani ya studio ya Chris TV.
Asante sana Chris TV.
Unajisikiaje mzee?
Ewa, vizuri sana, unyama ni mwingi kabisa.
Oh, wewe ni director na ni director wa muda mrefu sana. Una miaka mingapi kwenye kazi yako ya director?
Ya. Hii ni kitambo, ni kitambo kabisa, ni kitambo. Tuchukulia vile chini, sio chini ya miaka kama vile 10 sasa hivi.
Naam, miaka 10 ndani ya swala la production, si ndio?
Naam.
Na wewe ni mtu ambaye ushatengeneza nyimbo nyingi za wasanii Rumonge, tunazungumzia swala la usanii hapa, si ndio? Ni msanii upi ambao unayemkubali, uliyemtengenezea video ukasema huyu mwamba anaweza kabisa?
Kwa Rumonge, msanii gani ambaye nimetengenezea video ambayo nakubali kwa Rumonge?
Yaani unamtengenezea video, wewe si director na unamkubali kwenye uimbaji wake kiufupi. Ndio ilikuwa maana yangu hiyo hapo.
Mimi naona ni wote kweli, ni wote wako vizuri.
Kwa sasa mimi naona kama vile mziki wa Rumonge Flavor umelala. Wewe kama director unafikiri kitu ambacho kimeulaza mziki ni kitu gani?
Bana, ni kweli umeuliza swali zuri sana. Mimi siwezi nikasema vile mziki wa Rumonge Flavor umelala, bali mziki wa Rumonge Flavor uko kwenye kabati.
Haupo kiufupi.
Haupo kabisa, hakuna mziki.
Na ni kipi ambacho kimesababisha labda hadi kuupoteza, labda kuweka hapo kwenye hiyo kabati ambayo unazungumzia?
Ya, ni vitu vingi, ni vitu vingi sababu kwanza acha nirudie nyuma kidogo. Nikisema ukisema Burundi, unapaswa uhitaji kwanza Bujumbura, Rumonge, Gitega, Ngozi, Muyinga na Makamba na Kayanza katika swala la entertainment.
Yeah.
Hiyo ni mikoa ambayo iko vizuri sana. Rumonge kwanza, kitu ambacho cha kwanza kimetufelisha, tuko update, tuko vizuri, tuko na watu wazuri, tuko na wasanii wazuri, lakini kitu cha kwanza kimetufelisha sisi hatunaga kujiongeza. Ninaweza nikasema vile ndo mkoa wa kwanza Rumonge uko na watu wengi nje, namaanisha wa diaspora. Alafu tunakuwa tuko ndani ya mziki zaidi sasa miaka 20, ila hatuna msanii Rumonge. Yaani kwa sasa hiyo muda ukiniambia msanii wa Rumonge ni msanii gani Rumonge bora huu mwaka 2025, hakuna.
Na hakuna.
Sawa. Na tuko na watu wengi nje ya nchi. Ni kwa nini tunakosa kutusua? Ni kwa nini Kayanza sasa hivi inatusua kuliko Rumonge? Ni kwa nini Gitega hivi sasa iko mbele ya Rumonge? Ni kwa nini Nyanza tu hapo jirani, Nyanza iko mbele ya Rumonge?
Ipo mbele.
Ni hicho. Alafu kitu kingine ni naweza nikasema vile ma media yetu, media sijasema Chris TV, ila kuna ma media fulani, kuna media ya Izere FM, Shima FM, ma DLM, sawa, ma Chris TV, mi ya no parking.
Yeah. Maredio kama vile tuseme Izere FM, Chris nani Shima. Yeah. No parking.
Mipangilio yao ya ma awards nikisema awards unakuona mashindano ndio yako vibaya, mipangilio iko vibaya.
Yaani mashindano ya.
Uzi ukanambia ukachukua mziki wa kwaya, sawa, ukaweka na R&B, ukaweka na hip hop, haviendi.
R&B.
Alafu mbaya zaidi tuko 2025, unakubali msanii ana present nyimbo ya 2010 eti je mashindano ya 2025.
Nyimbo. Yeah. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Tuko tunaenda mbele, hizo tuko tunarudi nyuma.
Tunarudi nyuma mzee. Tunarudi nyuma kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufuatilia nyimbo ya kitambo huko ati kuna vitu ambavyo vipo vipya vikali.
Hiyo ndo shida, hiyo ndo shida.
Kwa maana wale wasanii ambao wana present nyimbo ambayo ni ya zamani na sasa hivi tuko nyimbo 2010 na sasa hivi tuko 2025, bi maana wasanii wanakuwa hawajiamini kwenye uandishi wao.
Bado yani inakuwa bado. Na ni vizuri zaidi kama vile naweza naifuatilia sana Chris TV, na tuliwe kuongea na mzee wa kazi management wa hapa Chris TV, akawa ameniambia kama wako siku za mbele wanaweza kuandaa awards.
Yeah.
Ni award ambayo inaweza ikawa iko na makategori, ndio kisa ambavyo ameniambia, ndio award asili ya award ni category.
Yeah.
Na sio tuchukulie nyimbo ya 2024 2023. Kama ni nyimbo ya 2025 weka hapa hii category ni category ya wanawake, msanii bora, hii ni collab, hii ni video bora, hii ni nyimbo ambayo bora, iko vizuri kwa mwaka ya Msanii mwenye kuvaa vizuri, vitu kama hivyo, msanii mwenye vituko.
Yeah. Yeah. Best performance msanii. Yeah. Yeah.
Mtu apate 200,000, apate 100,000, ila ionekane kama vile yeye ndo kingi katika category fulani ya
Kwenye kitu fulani, yeah. So mtu unaandaa award ambayo inahusiana na msanii anaweka nyimbo ya hip hop, R&B, mtu anaweka slow pop, anaweka sijui, yani anaweka ni kila mmoja anaweka sawa sana uimbaji wake kwenye mashindano mamoja, inakuwa sio fair.
za ujanja ujanja.
Kwa hicho ni kitu ambacho kinaangusha mziki wa Rumonge, au kuna zingine sababu? Wewe kama director, wewe ushapitia mambo ya entertainment sana, ushazungumzia kwamba ni media sijui vitu fulani, si ndio? Kwa sababu kuu zaidi na zaidi na zaidi, mziki hadi kuwekwa kabatini ni wasanii au ni sisi mashabiki?
Kitu cha kwanza naweza nikasema ni wasanii. Ni wasanii, ni kitu ambacho nimekwambia sisi tuko na wa diaspora wengi kuliko mikoa ingine yote ya Burundi. Ila unatizama ni kwa nini sisi tunafeli? Ni kutokana na wasanii. Kwanza ni msanii anaimba nyimbo moja, nyimbo mbili, anaona kama vile tayari nishamaliza. Na ukitazama production yetu sisi, audio zetu zipo chini sana. Hapo nafikiri tunaenda katika swala ma producer.
Mastering.
Ya ziko chini sana tofauti na studio zingine.
Yeah.
Nimekwambia Nyanza, nimekutana mfano tu Nyanza hapo ni majirani zetu. Ni ukisema production ya Nyanza iko vizuri sana kuliko production ya Rumonge. Ukisema production ya Kanyosha, so tuseme pale pale Mvile iko vizuri sana kuliko ya Rumonge.
Ya Rumonge.
Na ule ujuaji wetu wa kujifanya vile sisi ni wafundi kujua.
Tunajua na hatujui.
Ya maana yake tunakosa hata mtu mwenyewe. Sisi tunapenda production na tunataka kitu, tunaipenda entertainment. Tuko na uwezo basi wa kusema tumchukue mtu fulani kama anaweza akapenda aende Bujumbura asome, aende ya Tanzania asome hapo hapo Kigoma.
Afanye formation.
Tuko na wadau ambao wanaweza. Ni hivyo hivyo na sisi katika swala la ubazi hata wa video. Mimi sijaisha kusoma, sijamaliza kusoma.
Naona miaka 10 bado.
Ya, na miaka 10 na ila bado nasoma hadi muda ngaki nasoma. Sasa niko nasomea online tena na pesa natoa, inakuwa inatuma tunatafuta kitu bora, yani tuende na wakati. Ya, lakini ukisema usanii tu wa Rumonge, ukisema tena nyimbo zao haziko kiwakati, zingali kinyuma sana, na kitu ambacho kinaua sana ni production.
Zingaliki nyuma yani.
Ya, sio kila nyimbo ambayo imetengenezwa Rumonge eti ni mbovu. Ya, ila kuna nyimbo kama mbili tatu hizo zimetengenezwa hapa. Mfano moja nyimbo bora hadi muda ni ya 2016, hadi muda hata ikipigwa Mheshimiwa Bad Mabango, unaona tu ni nyimbo iko na quality nzuri kuliko hata nyimbo ambazo zimetengenezwa 2020, 2020, 2021 hadi 2025. Ni nyimbo ya Pablo Mwamba inaitwa I Get You ambayo alimshirikisha Fabizo.
Alimshirikisha Fabizo Yeah.
Unasikia ile nyimbo ambayo imetengeneza Mheshimiwa John B, sawa, ila ni nyimbo ambayo iko na quality nzuri.
John B, yeah.
Tulikuwa tunahitaji na mwingine wa producer ni wengi tu, hata Duli kuna nyimbo ametengeneza nzuri ya Mheshimiwa Ibadasi, Njombe hivyo hivyo kuna nyimbo ambayo alitengeneza nzuri. Lakini tunataka ule ubora ndio uendelee.
Yeah.
Kama 2016 umetengeneza I Get You ikawa vizuri, na unapaswa tena ujiongeze na ujitahidi sana, uwe na juhudi. 2017 utengeneze tena nyimbo nzuri kuliko ile I Get You.
Yeah.
Ya ndio production ambavyo nataka. Inataka ubora wa kila muda. Hivyo hivyo katika wasanii. Kuna msanii anaimba nyimbo. Anaimba nyimbo moja huyu mwaka, nyimbo ikawa vizuri, mfano DYD Muranga.
Yeah.
Ameimba nyimbo ambayo inaitwa
Nyimbo mpya wewe.
ya zamani, Sinobaho ndagufi urachari wa mbere.
Ya sino uracharu wa mbere.
Ile nyimbo hadi huyu muda aje kuimbaga nyimbo nyingine kama hii. Sasa unakuwa unashindwa kuelewa ni zipi.
Unashindwa kuelewa yani sababu ni zipi, labda msanii mtu ambaye anajua
Sawa, yani wasanii wetu kujiongeza hakuna.
ndo hakuna.
Na hiyo yote ni ile tu akishaimba hivyo anaona vile ameweza. Hivyo hivyo tuko na msanii sijui kama hivi iko wapi, ndugu yangu jamaa yangu Tiger Breeze, hivyo hivyo na yeye tabani.
Ameshakuwa star. Ndoa imempoteza.
Super Half mwenyewe tabani. King Kong Famous tabani. Sawa. Ndio hivyo ya yuko kwenye kabati.
Samaria Danielo.
Ndio shida hiyo, ndio shida Mabango, na ndio kwenye mziki ambao unafelia hapo.
Naam. So hicho ndio kitu ambacho kinafelisha mziki wa hivi sasa wa Rumonge, si ndio? Una kipi cha kuwaambia labda wasanii ili tumalize swala letu hili?
Ya, cha kuambia wasanii kwanza, moja, wajiamini.
Moja wajiamini, wajue ni kitu gani kenyewe wanafanya.
Mm.
Mziki ni kazi, mziki ni kazi, na usifanye mziki kama vile burudani.
Yeah. Mm.
Ukifanya mziki kama vile burudani vitakushinda, lakini fanya kama vile mziki ni kazi ambayo kesho inaweza ikakupa majumba, ikakupa magari.
Mm.
Hiyo mziki unaweza kufanya ukutoke hapa Burundi, utoke Rumonge uende Bujumbura, uende Dar es Salaam, uende na ma Budapest kule kote.
Mm. Mm. Mimi naweza nikasema kwamba kitu ambacho kinafanya Rumonge Flavor isitembee ni hayo mambo yenyewe uliongea wewe kama director ambao wa muda mrefu sana, si ndio?
Naam. Naam.
Kwa wasanii na imani wasanii na media hizi ambazo zinazofanya kazi kupush wasanii. Baldemi ni mtu ambaye anatumikia production sana. Production entertainment anaijua ya muziki, hata kwenye mambo ya movie anapita sana huko huko. Mtu ambaye ashafanya kazi za kuhusiana na entertainment muda mrefu. Akizungumzia kitu anakuwa anazungumzia ukweli, kwa sababu anashindwa kuelewa kwa nini nyimbo ya 2016 mpaka sasa ikipigwa watu wana enjoy sasa hivi 2025 kuliko nyimbo ambayo imetoka hii 2025. Anashindwa kuelewa sababu ni zipi, unaelewa? Na wasanii kuto kujiongeza, ma TV na radio zetu za nyumbani, tusisemi mambo ya kuwekaweka mambo ya maajabu maajabu. Ya tukiangalia hizi TV zetu za hizi za Rumonge hapa, tukishika Chris TV, No Parking, DLM, ni TV ambazo Rumonge ndo zenyewe zipo. Kwa hiyo unakutana mtu msanii wa Rumonge anamuomba, naomba interview nifanye kazi, mtu unakaa unamkwepa kwepa. Lakini mtu ambaye wanazuiana naye msanii anataka ampush, na unaelewa mkono mtupu wa ulambwi mzee, hauwezi ukampush uko toto moja ukampushi msanii, unaelewa? Mtu ambaye alifanya hicho kitu na akaenda viral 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 bila kupushiwa na radio TV hata moja duniani ni wasanii wawili, ni Chris Brown na Diamond. Walifungiwa, kila mtu alifungiwa, hapa tupige miziki yake, lakini walitembea. Ni kutokana wale ni watu ambao ni washakuwa watu wakubwa, au watu ambao wanaelewa muziki ni nini. Sasa sisi hatujaelewa muziki, lakini hatujui muziki na tunataka kuucheza, hatuwezi kufika sehemu yoyote. Kwa mimi naweza nikasema shukrani sana. Na nyinyi kama ma director, si ndio?
Asante sana.
Kwa nini wasanii wetu wa Rumonge wanatoa nyimbo tu audio, hawatoi video?
Naam. Uko vizuri Badi, uko vizuri, unauza maswali mazuri. Maswali mwenyewe yananiingia.
Mm.
Ni kwa nini wasanii wa Rumonge wanatoa audio watoe video?
Yeah. Mm.
Kwanza moja, nimekwambia kile kitu, nimekwambia vile kile kitu cha kujiamini.
Mm.
Na nikakwambia kama kile kitu sisi tuko wengi nje kuliko ingine sehemu yote.
Mm.
Ila ile kujiamini, unaona kuna kitu Mungu anasema kwanza tuwe tunanyenyekea. Haujawa na uwezo wa kununua steak.
Mm.
Sawa? Pambana basi na uwezo wako wa nini wa dagaa.
Mm.
Sawa? Sababu steak ya nyama bado.
Mm.
Ni vizuri sana mtu kuwa na crew. Crew, nikisema crew ni kama vile kundi, kampani.
Kampani ya.
We msanii, tengeneza kwanza ile crew. Ile crew, chukua mfano bani Baldemi, kitengo chako ni chapa.
Mm.
Fesa, kitengo chako ni chapa. Golden, kitengo chako ni chapa. Badi, kitengo chako ni chapa.
Mm.
Tukishakuwa vile kile tushakuwa, ukishatengeneza ile crew yako, umewapa vitengo wadau hata 10. Sawa.
Mm.
Wale wadau, kuna mtu umoja anahusika na nini? Anahusika na kukutafutia soko.
Mm.
Kuna wengine mtu anahusika na uwezo. Kuna wengine mtu anahusika na kukushauri. Kuna wengine mtu anahusika, yani kila mtu anakuwa yuko na kitengo chake.
Mm. Na kitengo chake.
Alafu sasa sisi kutokana tuko nje, mimi Baldemi naweza kuwa niko na warafiki wanane wako Marekani. Naweza kuwa na warafiki wawili wako Australia.
Mm. Yeah.
Mimi kishakuwa ndani ya ile crew yako. Nishakuwa bana ndani ya crew ya mfano team nani, team Fabitoz. Maana yake mimi wale wa jamaa zangu kule yani katika project yetu na passion niwaambie hiyo project yetu.
Yani
Na niwaambie bana, mkitusaidia nguvu, kutokana sisi hatuna nguvu.
mm.
Mkitusaidia nguvu, advantage yenu ni hapa.
Mm.
Sawa, mtapata hichi na hichi na hichi na hichi. Ni kweli, ni kweli. Kutokana akuwasudanganya, hakuna mtu ambaye yuko nje asiyopenda mziki, asiyopenda nchi yake.
Mm. Yeah.
Sawa, wanafanya vurugu, hata dada zetu wa kule Warabuni wanafanya vurugu, lakini ukiwapa link ni mtu wa kwanza anaanza kuifungua na mtu wa kwanza anaanza kuisambaza.
Mm. Yeah. Yeah.
Na hapo hapo anaifanyia challenge.
Yeah.
Ni kwa nini sasa hicho kitu sio tu wasio wanakitumia?
Mm.
Na Hivi mziki umepanda, ni Rumonge tu tungaliki katika zile audio za 100,000, 70,000, 80,000. Ila kwa Bujumbura amefikia audio 200,000, 300,000. Maana yake msanii akipata uwezo kutokana ile anajitenga, hataki kujisogeza mwa jamaa, hataki kutengeneza kundi, ana uwezo wa kutengeneza video isipokuwa aende kwa Bwana Mezi, aidha aende kwa Pati, sawa, aje kwangu, aje kwa Golden, kwa Boston, vitu tu ya ujanja ujanja vya ujanja ujanja vya ujanja ujanja, eti video.
Kwa Lizo, yeah. Aje kwako. Aende kwa Boston, atoke kwa Boston aende kwa Option, yeah.
Sawa. Mimi na imani toka tutengenezee nani video ya mwisho anaigiza. Anaigiza ya Vincent na Fabitozi.
Ya Vincent na Fabitozi.
Hakuna wengine director wa hapa Rumonge ashatengeneza video ambayo iko na quality. Sawa, isipokuwa wa nani wa Bujumbura, kutokana na kile ambacho nimekuambia ni uwezo. Sawa, uwezo. Hauwezi we ile level ambayo wewe unataka kufikia. Anza kwanza chini ili upande.
Lazima uanze down ili upande juu.
Na ni vizuri kwanza uwe na kundi, timu. Ile timu kuna watu, kila mtu anakuwa na fikra zake ili wakusaidize.
Yeah.
Naona ndio hivyo, na ndio maana uwezo kabisa, ina kitu ambacho kinasababishwa na uwezo. Yeah.
So mimi naweza ngasema tena shukrani na mwamba anaitwa Baldemi, kiongozi wa naweza ngasema entertainment, ni mtu ambaye ana miaka 10 kwenye hilo swala la production.
Asante sana.
So Baldemi, mimi nashukuru sana kwa ujio wako ndani ya Chris TV na karibu sana tena.
Asante sana Pat Mabango. Asante sana Pat.
Yo yo yo, it's your boy Bad Mabango, a boy from Ara Town. Yeah, mwili mdogo sound ya bufa, sio bana. Yeah, nyuma ya kamera ni Mr. Golden. Bila kumsahau Taisal au ukipenda muite Faisal Mapine, au sio bana? Wewe ambao unatufuatilia kwenye channel yetu hii ya Chris TV, usisahau kusubscribe mzee, kulike, comment na share, na tuseme enjoy na Chris TV.
Asante sana mzee.